Simba limeshakamilika. Anawaambia kuanzia sasa na kusaidieni mununue madirisha na milango. Lakini ombi langu kwangu, haya majina ya kigeni muachane nayo. Sisi tunamwambia mzee tuko tayari kuachana na haya majina. Tujiite jina gani? Anasema kuanzia leo nyinyi mnaitwa Simba Sports.
Ah, kumbe asili ya
Mavara njoo. Waambie kama mtu anabisha maiki zipo aje, tuweke mdaharo.
sasa mbona mlikuwa mnaogopa?
Nani alikuwa anaogopa?
Si nyinyi.
Sisi tulikuwa hatuogopi, isipokuwa sisi tulikuwa tunawakumbusha kanuni waliotengeneza kanuni.
Maki mmelia sana mechi hiyo kwa Mkapa, hiyo kwa Mkapa.
Mavara mnatusemea. Sisi kazi yetu tulikuwa tunawakumbusha watengeneza kanuni walizozitengeneza.
Nyinyi ndio mlikuwa mnaongea. Kanuni gani sasa ambayo mlikuwa
Tulikuwa tunawapeleka kwenye kanuni ya 83, tulikuwa tunawapeleka kanuni kwenye 106.
kanuni ya wapi?
Hawakubisha hilo.
Ya FIFA, ya CAF, ya TFF.
Ya kafu, hapa tunaongelea kafu ujue.
Inasemaje? Ah, sawa. Ah, tuachane na TFF.
Wao walikuwa wanasema kanuni yao ipo, kasomeni.
Inasemaje hiyo kanuni?
Moja, ili fainali ichezeke, sifa ya kiwanja kinachochezewa fainali isipungue mashabiki 30,000. Nendeni mkasome, sio sisi. Si ndio?
Sawa.
Na ukirudi ya 83 inasema kuna aina nne ya viwanja, kuna grade 1, grade 2, grade 3 na grade 4. Ukienda kwenye kanuni na utaratibu zao walizoziweka, kwa Mkapa ni grade 2.
Sio mlikuwa mnapambania kwa sababu uwanja.
No, hizi ni kanuni, ngoja nikwambie, hizi kanuni, hizi ni kanuni.
Kisugu. Sawa.
Kanuni zimewekwa ili kuvunjwa, kanuni zimewekwa ili zifuatwe.
Kisugu tunaenda taratibu sasa.
Wao wakatubania, kenda kutubana kwenye kanuni moja ndogo sana. Simba tukanyosha mikono tukakubali. Wao walitukaba kwenye katiba.
Kinyonge.
Ukisoma katiba ya Simba, ukisoma katiba ya Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF, maana yake hizi katiba zote za Simba pamoja na TFF hazijakamilika. Ukienda kwenye katiba iliyokamilika unakuta katiba nani? Ya CAF. Lakini hata katiba ya CAF nayo haijakamilika. Ukitaka ukamilifu wa katiba nenda kwenye katiba ya FIFA. Wewe nisikize vizuri Sanga, tutakapokuja hapa kuweni sawa sawa.
Kisugu.
Ile katiba inasema shirikisho linapokwenda kuamua na kutoa maagizo, maana yake vilabu na mashirikisho mengine wanatakiwa wafanyeje? Wafuate. Sisi tumefuata hizo katiba na tumekubali tunakwenda Zanzibar kucheza mechi. Na ukiwaona waambie sisi majina yetu tunaitwa tunacheza, wao majina yao wanaitwa hatuchezi. Na wewe umo.
Mimi simo. Kisugu. Moja ya vitu ambavyo mlikuwa mnalalamikia, kwanza pale uwanja Mkapa mmekuwa mkifanya historia ya mapinduzi makubwa sana, mshafanya comeback za kibabe sana. Kwa kumbukumbu zangu, uwanja ule wa Amani hamjawahi kufanya comeback kubwa, ushindi wenu ni moja, mmejitahidi sana. Ukiangalia mechi za Muungano, hata mechi za kimataifa vile. Hauoni ndio sababu ambayo ilikuwa inawatolea confidence, kukosa confidence uwanja wa Amani?
Mavara, kuna ligi ya Muungano,
Ambao Yanga alikuwa mabingwa.
kuna Mapinduzi, kuna Mapinduzi na kuna international game, kwa maana kwamba kwenda kuzungumzia mechi za shiriki Mapinduzi, international game nimesema mechi za kimataifa ni vitu viwili tofauti.
Inahitaji Kisugu, inahitaji Kisugu. Sawa.
Hii tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria, hii tunakwenda kucheza mechi ya kimaamuzi, hii tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Ni mechi nyingine tofauti Mavara. Sisi tumetoka kwenye mechi tunasema tunakwenda kupigana vita baridi ambayo tunahitaji kwenda kushinda.
Vita baridi na Waarabu.
Na hii vita hatutacheka na mjomba. Hii vita hatutamsalimia shangazi. Hii vita hatujajua kama huyu ndio baba mzazi. Wala vita hii hatupi nafasi ya kujua mama mzazi. Ukijichanganya tunakuchanganya, ukituzingua tunakuzingua.
Huu ujumbe unawapa nani? Huyo mjomba na shangazi.
Nimesema sisi tunacheza, ujumbe kwa wale hawachezi.
Kwa upande wa pili.
Hatutacheka na mtu. Mavara,
Wanahusikaje Kisugu?
tumegawa vitu viwili, kuna ubaya na kuna ubwela.
Alafu kuna ubwela.
Ubaya umetangulia Zanzibar, sisi wa Dar es Salaam tunakwenda na ubwela, tunakwenda kujumlisha.
Sasa Kisugu, wanahusikaje wale?
Tulia Mavara wewe, tulia kwanza. Ngoja nipite hapa, ngoja nipite hapa.
Wapi unataka kupita Kisugu? Wale wanahusikaje?
Zanzibar umetangulia ubaya.
Mzee Jabu Hamisi ambia mwanangu zungumza, sisi tupo. Wazee wa Bumbwini wamwambia Kisugu ongea, si tupo. Wazee wa Kikwajuni wamesema Kisugu sema, si tupo. Na wakaniuliza mwanangu na mwanetu unakuja lini? Nikamwambia mimi nakuja Jumamosi. Akaniambia hapana, njoo Ijumaa.
Wale wazee ambao mlikuja nao kwenye dabi Kisugu. Kisugu.
Wakati nawaambia Mavara njoo Ijumaa, nikamwambia unakuja Ijumaa, nikamwambia mimi nitakuja Jumamosi, akamwambia njoo Ijumaa, nikamwambia mipango haiko sawa sawa. Jabu Hamisi akasema mimi nalimaliza hilo.
Kisugu. Wale wazee ambao mlikuja nao kwenye dabi.
Ndio hao.
Na mbuzi mmepakiza.
Sio mbuzi, tunabeba mbuzi, tutabeba kondoo, tutabeba kuku, tutabeba paka. Na bahati nzuri kuna mtu mmoja ameagiza kifaa kimoja kinaitwa kinyonga.
Mnaweka kimeongezeka.
Kimeongezeka.
Yaani unajua kuna muda mwingine kuna ule msemo sijui sahihi kutajwa kwenye vyombo vya habari au sio sahihi, ule msemo mmoja mgumu sana.
Sasa mtakodi ile meli kubwa. Unaitwaje?
Wanasema sijui mficha nini anafanyaje azai.
Hiyo sema tu si ipo.
Sisi tunasema moja ya kusema kwetu, hatuendi Zanzibar sisi kutalii. Na nimewaambia ubaya umetangulia, ubwela tunaubeba watu wa Dar es Salaam. Ukikaa huku ubaya ubwela, maana yake unasoma nini? Ubaya ubwela tunaupeleka Zanzibar. Kama kuloga tutakwenda kuloga Zanzibar, kama kuchinja tutakwenda kuchinja Zanzibar. Hatutacheka na paka yoyote, tunahitaji ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kisugu, kwa kauli hiyo ni kama mna maadui tayari. Mmeshagundua kama mna maadui. Si mechi inachezeshwa kwenye dakika.
Unakosa wapi adui?